Tumemsifu na akatuponya. Tunamsifu na anatuokoa. Tunamsifu na anatubariki. Kwa hiyo angalia mahali ambapo Yesu yupo. Tafuta Yesu, usitafute vitu vingine. Wengine wametafuta dini, lakini dini nyinyi wenyewe ni mashahidi, zimetufikisha wapi? Wengine wametafuta majengo, wengine wametafuta jina, akasema unajua tuko yani anajivunia ile kuona kwamba sisi tuko millions, waumini kama milioni hawana idadi. Lakini angalia umepata nini katika hilo? Ila ukimpata Yesu una kila kitu. Ndio maana naahidi mahali ambapo mimi nitakapokuwa nimeliweka jina langu, nendeni hapo, elekezeni hapo nyuso zenu. Watu wa Mungu, tumtafuteni Mungu, tumtafuteni Yesu, sio matokeo au sio kazi zake. Zile kazi sawa ni namba mbili, lakini namba moja, ukimwona hapo Yesu utulie hapo, usifanye kazi zake na yeye, ili kazi zile ambazo amezianzisha kwako ziendelee kuendelea kumiminika. Kama ni mto wa maji ya uzima unabubujika, ukiona kwamba hapa ndio sahihi kwamba Yesu yupo, ukatulia hapo, ina maana bubujiko litaongezeka. Amina. Bubujiko, chemichemi itaongezeka. Mtafute Yesu kwanza. Mahali ambapo Yesu yupo, bubujiko la maji ya uzima halikauki, maana ni yeye ndiyo anayeweza kuongoza mkondo wa maji. Anaweza kauamuru upande mlima, anaweza kauamuru ukauke, anaweza kauamuru uanze chemchemi. Ameamuru chemchemi jangwani, ameamuru chemichemi kwenye mwamba. Haleluya! Nampenda Yesu kwa sababu yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Ni jambo gani linatikisa maisha yako? Ni jambo gani limekosa majibu kwenye maisha yako? Mtafute Yesu. Na ukimpata Yesu anasema kaeni kwangu, kaeni kwangu, jifunzeni kwangu. Tujifunzeni kukaa kwake, kutulia kwake, kujifunza kwake. Mahali ambapo nimeliweka jina langu, elekezeni nyuso zenu huko. Namba moja, Yesu. Chochote kile utakachofikiria kufanya, angalia Yesu yuko. Yesu yupo katika hiki. Tumeangalia hii Kumbukumbu ya Torati ipo katika habari ya kutoa, na ninaomba nipite pite sana hapa, Roho Mtakatifu anisaidie kwenye kutoa, kwa sababu hakuna kipimo kingine cha upendo isipokuwa kutoa. Sidhani kama una jirani yako ambaye unaweza kujivunia kwamba tunapendana, ambaye hamshirikiani naye katika kusaidiana. Lakini kuna msaada gani ambao unaweza ukaweka usipokuwa umejitoa? Kwa hiyo hakuna upendo usipokuwa umejitoa. Na nikisemea kutoa sio lazima mfukoni. Kuna kujitoa tena kwa gharama, kuna gharimu. Unaweza kukuta jirani yako ana huzuni, ule muda wake tu kukaa naye kumfariji na kwanza kumwambia maneno ya uzima, umetoa. Haleluya. Kitendo cha Mama Fulo pale sokoni kwake kuahirisha kuita wateja kwamba njoni njoni, akaanza kukuulizia habari zako na kwamba naona unahitaji Mungu, ametoa. Haleluya. Kitendo cha kuahirisha kuendelea kuwepo kwenye biashara yake, akaanza safari ya kukufuatilia mama yangu, ametoa. Na sio tu hapo, zaidi ni kwamba tunaweza kusema ameriski, ameingiza maisha yake hatarini, kwa sababu watu wengine wamekataa kukaribiana na wewe, unaweza ukawaambukiza magonjwa yako. Katika hali ya kibinadamu, nani anaweza akamkaribia? Watu sio wanakimbia wenye corona. Haleluya. Lakini wakati tunasifu hapa nikasema hata corona tuliishinda hivi hivi. Amen. Nakumbuka siku ya kwanza baada ya kuwa imetangazwa kwamba kuna huu ugonjwa umeingia wa coronavirus, tulipata bahati ya kuwepo kanisani na mtume wa Mungu akatangaza kwamba sitaona mtu ambaye amesimama katika kanisa la Mtume Paulo msiba kupitia ugonjwa huu. Na wakati tunaendelea na ibada, Tulisimama tukasifu, tukasifu na Mungu akatupa shangilizo la kweli. Tukasifu, vumbi uliloliona hapa halikuwa hili. Mliokuwepo mnakumbuka. Alafu akasema korona imetoka hivi. Haleluya. Ndivyo iko hivyo mahali ambapo Mungu ameweka jina lake. Wakati wowote.